Habari mtazamaji wa Rich Media, na taarifa ambayo imetufikia hapa studioni ni taarifa nzito kwelikweli kwa kiungo wao wakati ningemzungumzia midfield mmoja mzito kwelikweli ambaye mwenye nguvu kwelikweli. Hapa si mwingine bali namzungumzia Aucho, ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kwelikweli kutokea Uganda, lakini pia ni naweza nikasema ni captain na odha katika timu ya taifa ya Uganda. Amefungiwa na TFF. Hii ni mara baada ya taarifa nzito kwelikweli kupatikana katika mitandao ya kijamii, na nimejaribu kufuatilia na kuchunguza kwa kile ambacho kimetokea, nikasema kwamba lazima tuzungumze swala zima ambalo Khalid Aucho alichokifanya ni kizito kweli kweli. By the way, niko hapa kukupa full package ya stories nzima kabisa ya Khalid Aucho, kile ambacho kimetokea na yapi ambayo yamemkuta. Nitakusogezea kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop, lakini pia nitakupa story nzima kabisa ya juu ya swala zima la Dar es Salaam Young Africans kufanya makubwa. Tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya mwanzo mwenga. Sasa nisikilize kwa makini, na hii ni Rich Media. Kama bado hujasubscribe, basi ni wakati wako wa kusubscribe, wa kushare, wa kulike na kucomment. Hapo mtazidi sana kuwa wajanja kila siku popote mlipo duniani. Sasa rasmi wametuma barua nzito kwelikweli ambapo inasema kama hivi: mchezo nambari 71 nukta Coastal Union FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans 0-1, ambapo Yanga walishinda goli 1. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikilize kwa makini. Hii ni Rich Media. Mchezaji Khalid Aucho wa klabu ya Yanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu wa klabu ya Coastal Union katika mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41.553 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi 100,000, milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo lililosababisha mchezo huu kuchelewa kuanza kipindi cha kwanza na baada ya mapumziko, hivyo kuharibu programu za mlusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga. Unaona bana, adhabu hii kwa kuzingatia kanuni ya 17.60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mwamuzi wa kati wa mchezo tajwa hapo juu Emmanuel Mwandemba kutoka Arusha amefungiwa miezi 6. Miezi 6 ni baraka kweli kweli. Kufanya kazi ya uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria ya 17 za mpira wa miguu, jambo lililosababishwa ashindwe kumudu mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii kwa kuzingatia kanuni ya 42.1141 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa uamuzi. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta kadi ya manjano aliyoonyesha mchezaji Semfuko Charles wa Coastal Union mwenye umri wa miaka 37 baada ya kujiridhisha kuwa mchezo huo haukustahili adhabu hiyo. Uamuzi huu ni kwa kuzingatia kanuni ya 12.8 ya Ligi Kuu kuhusu usimamizi wa ligi. Sasa ndivyo ambavyo leo rasmi taarifa imetokea nzito kweli kweli, tumeipata hapa kupitia Rich Media, tukasema kwamba tuzungumze bana, tusikalie chini. Kusema lazima tuongee mengi bwana. Pengine nikajaribu kuangalia hapa baadhi ya watu kama Alpha akasema mishahara ya TFF inaendeshwa kwa faini zinazopigwa na klabu na wachezaji. Huu ni uhaini kabisa. Comment. Hizi mechi za Simba na Yanga ni mtaji mkubwa, yani kuna clown hapo imelala kabisa, almost 10M kwa mchezo mmoja. Zote hizi ni comment za wadau, wamezungumza mengi kweli kweli. By the way, niachie comment yako chini, mtazamo wako ni upi, na nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.